Lakini pia tumekwenda mbali zaidi kuona vijana ambao wanafanya biashara za usafirishaji, kwa maana ya kusafirisha goods kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, wanapata changamoto gani kwenye boda, wanapata changamoto gani kwenye bidhaa, wanapata changamoto gani kwenye masoko. Waziri wa Rwanda Mheshimiwa Mbabazi ametuahidi kwamba atahakikisha vijana wa Zanzibar wanapotengeneza biashara zao, basi pia atawekeza kwa wadau wa Rwanda waweze kupata soko ya biashara zao, ikiwemo kazi za mikono, biashara za kilimo, biashara za mboga mboga na mambo mengine. Lakini vile vile tuliweza kupata fursa kubwa ya kukaa na balozi wetu wa Tanzania ambaye alikuwepo nchini Rwanda, ya kuona namna gani tunakipromote Kiswahili, kwa sababu tunafahamu kwamba Rwanda imekuwa ni miongoni mwa nchi hizi za Afrika Mashariki na imekuwa inafata.